Juhudi za wanawake na watoto wa kike zimeendelea kuimarika siku hadi siku na kupelekea wengi wao kujikita kufanya shughuli mbalimbali bila woga na kujali kama ya mwanamke au mwanaume. Leticia Njunju ni mwanamke anayefanya kazi ya kuendesha mitambo mbalimbali ya kupakia na kupandishia mizigo aliyeajiriwa na mamlaka ya bandari mkoa wa Mtwara. Mama huyu wa watoto wawili amekuwa akifanya kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 13.
Mimi nilikuwa fundi mechanics, nilikuwa natengeneza gari. Nilivyokuwa fundi mechanics, lakini nilipendezwa na udereva nao kuendesha kila aina ya chombo. Sikutegemea kuendesha chombo kimoja. Nilipenda nijue kila aina ya chombo. Nilivyotengeneza ile mitambo mashine za aina mbalimbali, nikajifunza kuendesha gari. Nilivyojifunza kuendesha gari na huku nikiwa kama fundi, nilipendezwa nijue zaidi.
Baada ya kuajiriwa, alipata nafasi ya kuendelezwa kimasomo na ofisi yake na kuongeza uwezo wa kuongoza mitambo mingi zaidi.
Wakati naweza kuendesha, wafanyakazi wenzangu hususan wanaume walianza kujiuliza, je, huyu mwanamke ataweza? Lakini kupitia kwa moyo wa ujasiri, kila mtambo ninayepelekwa kusomea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mungu ameniwezesha hadi nimefikia hapa.
Mama huyu anasema haikuwa rahisi kwake alipoanza safari ya maisha yake ya kazi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mungu ameniwezesha hadi nimefikia hapa. Sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kazi yake imekuwa na manufaa makubwa kwake na familia yake licha ya kuwepo na changamoto ndogo ndogo, na kama ilivyokuwa kazi nyingine, nayo kazi ya kuongoza mitambo inahitaji umakini.
Changamoto zipo. Changamoto zake inategemea sasa wale watu unaofanya nao kazi. Katika kazi zetu tunazofanya hususan za kupakua mzigo au kupakia mzigo, lazima changamoto ziwepo.
Ni kuipenda. Kwa hiyo wanafanya kazi yani zaidi ya wanaume, sababu kuna wanaume wengine hawezi kuendesha huo mtambo mkubwa huo anaendesha dada yetu ambao ni Gotward.
Sio wanawake wote ambao wanaweza wakaendesha, lakini ukiangalia ability yao na wako very qualified kwa kuendesha mitambo. Na maana unakuta wanapokuwa wanaingia kwa shift katika kazi wanakuwa wana perform vizuri, kwa sababu bandari huwa tunaenda na performance ya kazi.
Kumwezesha mwanamke ni kuiwezesha jamii, kwa kuwa uwajibikaji wao unachangia kuleta manufaa kwa.